Ni tofauti na huyu wa kwanza. Tofauti ni gani? Wa kwanza alitoka katika bahari ndani ya maji mengi, lakini huyu anatoka katika nchi ama jangwa. Swali, huyu mnyama anayetoka katika nchi, tumeangalia huyu mnyama ni ufalme, lakini ni ufalme gani? Biblia ilisema mnyama huyu akafanya mnyama wa kwanza aliyekuwa na jeraha hata akaishi. Naomba tupokeane mkono kwa jina la Yesu. Sikiliza niwaambie kitu. Jeraha lilipatikana wakati gani? Tuliposoma somo la kwanza kwamba alipata jeraha na jeraha lake likaanza kupona. Jeraha kwa lugha ya unabii inaashiria pia kifo ama kuuawa. Jeraha, wound, inaashiria nini? Kifo ama kuuawa. Sasa swali, tuliangalia hii ni Rumi ya kidini, Papal Rome ilipofanya vituko hivi vyote, au nikusaidie sasa leo, maana kwenye Danieli 7:25 Biblia inasema hivi, Danieli 7:25 inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye wapi?
Aliye juu,
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi?
aliye juu,
Aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na nini?
na sheria,
Sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nini?
Na nusu wakati.
Na nusu wakati. Asante. Kama unaenda na mimi utanielewa. Hatupotei, tumejipanga kwa jina la Yesu. Sasa angalia. Sasa inapofika hapa ni kipindi kipi hiki? Miaka 3 na nusu ukibadilisha kwa miezi, miaka 3 ukipiga mara 12 inaleta ngapi? 12 mara 3 inakuwa ngapi? 36. Ongeza 6, miezi nusu zile, ile mwaka nusu, miezi 6. Inakuja 40 na ngapi? 42. 42 piga 42 mara 30. Maana kwa Biblia mwezi kwa Biblia inaisha na masiku 30, sio vile mnajua eti 31 sijui 28 kuchanganyikiwa. Hiyo vitu kwa maandiko hazipo. Nini? Sasa angalia hivyo kwa Biblia unapoona mwaka una masiku 30, ukitaka kuelewa utaingia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 fungu lake la 9 mpaka mstari wa 20, utapata mwezi una siku 30. 30. Nataka nikupe ushahidi. Na ukao ukijua siku moja kwa Biblia ni sawa sawa na mwaka mmoja. Wewe mbona unaenda haraka mhubiri? Sijaenda haraka, nikuelewesha ujue. Hesabu 14:32 ndio uelewe ya kwamba siku moja ni sawia na nini? Na mwaka mmoja. Hesabu 14:32.
Lakini katika habari zenu mizoga yenu 34 kwa hesabu
Ndio. Naomba uende 34. Hapo sasa. Kwa hesabu,
ya hizo siku,
kwa hesabu ya hizo siku
mlizopeleleza ile nchi,
mlipopeleleza hizo ile nchi,
yaani siku 40,
yaani siku 40,
kila siku kuhesabiwa mwaka,
kule kila siku kuhesabiwa kuwa nini?
Kuwa mwaka.
Hiyo kulingana na lugha ya unabii, siku moja ni sawa na mwaka ngapi?
Mwaka moja.
Mwaka mmoja. Oh. Sasa kipindi kinachotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo 13 kuna miezi 12 inatajwa. 12, miezi 42. 42 ukipiga mara 30 italete 1200 na nini? Na 60. Yaani 1260 itakuletea 42 times 30 inaleta 12 what? 1260. Hicho ni kipindi kinaitwa kipindi cha zama za giza. Inaitwa Dark Ages what? History. Ni kipindi what happened during Dark Ages. Nini kilichofanyika kipindi cha zama za giza? Kilichotendeka muda huo ndio wakati wana matengenezo wengi waliuawa na dhehebu la Kirumi, wakauawa. Na hata uende mpaka maktaba kwenye university leo, katika wale ambaye ni historia, nasema wana historia, inakubaliana ya kwamba zama za giza watu zaidi ya milioni 50 waliuawa na kanisa la Kirumi. Ukao ukijua kwa nini waliuawa? Walipinga mafundisho ya Kirumi. Mmoja wao aliyeuawa ni mtu anaitwa John Huss. Mwingine aliyeuawa alionakiliwa kwenye Reformers ni mwingine anaitwa Jerome. Mwingine ni nani? John Knox. Mwingine aliyeuawa John Wesley. Mwingine aliyeuawa William Tyndale. Mwingine aliyeuawa Professor.
Waliomaliza kipindi hicho, lakini wakasimama na kutetea imani kwa jina la Yesu. Walitetea imani. Na kipindi hicho cha zama za giza pia kitarudi sasa. Oh, kama unanisikia nipungie mkono. Kitarudi sasa, lakini itakuwa hatari kubwa. Na kwa sasa kitakuwa, haitakuwa vile ilianza nini? Mambo na Dark Ages ilianza mwaka wa 538 AD, 538 what? AD up to 1798 what? AD. Ndio hiyo. Ukipiga hiyo hesabu inaleta 12 what? 1260. Na ndio kipindi watu wakateswa, Biblia zikachomwa, Biblia zikapigwa vita. Mpaka nakumbuka Biblia zilinunuliwa katika historia. Wale ambao wamesoma kitabu inaitwa Great Controversy. Kuna topic inaitwa Waldenses. Waldenses chapter 4 ya Great Controversy ndio inazungumzia habari hizi. Biblia zilipochomwa, sikiliza, na unapokuja kusoma kuelekea mbele, maana ukimaliza chapter 4 unaingia chapter 5, unamkuta mwanaume anaitwa John Wycliffe ambaye aliyekuwa ni tochi la kwanza la wana matengenezo. Ukiteremka chapter 6 utakutana na wanaume wanaitwa Jerome na John Huss. Chapter 7 utasikia the Swiss Reformer. Ukienda chapter 8 ukiteremka Luther before the Diet. Ukiteremka hizo zote hao wanatoa habari. Ni kipindi ambacho watu wa Mungu waliteswa. Kipindi hicho wakateswa na maaskofu wa dini walioleta mafundisho yasiyoambatana na misingi ya imani. Na kipindi hicho sasa ndio unaona kwa kila wakati niliwaambia Mungu anainua watu wake na Mungu amesimama na kanisa lake kila wakati. Hata uone kipindi kinakaa kipi, Mungu ana waaminifu wake wanaosimama na yeye siku zote za maisha yao, hata kama ni kifo. Sasa swali, wakati ambapo watu waliteswa zama za giza, nini kilichofanyika? Hey, nini kilichofanyika zama za giza? Nipe Ufunuo 12. Tunataka tujue sasa huyu ndio huyu mnyama ni nchi gani? Yes. Nipe Ufunuo 12:14.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai.
Mwanamke yule tuliangalia jana tukagundua mwanamke anasimamia nini? Kanisa, kulingana na kitabu cha Efeso 5:22 23, 5:25, 5:33. Amina.
Amina.
Sikiliza, kwa sababu anasimamia kanisa, mwanamke anasimamia kanisa. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya nini? Ya tai.
Tai.
Kwa lugha rahisi ya Biblia, unapoona mabawa inaashiria uwepesi, na yani uwepesi na speed. Amen.
Amina.
Hiyo ni mabawa inaashiria hiyo kulingana na kitabu cha Habakuki 1 fungo la 8. Hiyo fungo la 6 mpaka 8. Usisome kwa sababu ya muda msomaji. Sasa swali, mwanamke yule kwa lugha rahisi, bali mwanamke yuko tuweke nini? Kanisa. Hivyo kanisa likapewa nini? Mabawa.
Mabawa.
Baada ya kipindi cha mateso, kanisa likapewa mabawa. Yaani Mungu akaliokoa kanisa lake. Haleluya. Na sasa aliliokoa aje? Teremka chini.
Ili aruke aende zake nyikani,
Aende zake nyikani, jangwa. Jangwa ni mahali ambapo watu hawaishi, ama wakiwa hapo ni wachache sana, jangwani. Akaja jangwani, ndio unaona mnyama anaonekana anakuwa katika nchi, sehemu ambayo watu si wengi. Twende
hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati
hata mahali pake waliishapo kwa wakati na nyakati
na nusu ya wakati, bali mbali na nyoka,
na nusu ya wakati. Mbali na nyoka huyo shetani, ndio
mbali na nyoka huyo, nyoka akatoa katika kinywa chake
shetani akatoka katika kinywa chake
nyuma ya huyo mwanamke
nyuma ya huyu mwanamke, kanisa la Mungu.
maji kama moto,
Maji kama mto, sio moto. Mtumishi, ndio afanye kugharikisha.
maji kama mto, afanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke.
Sikia sasa, nchi ikamsaidia nani?
Mwanamke.
Nchi iliyosaidia kanisa ni nchi gani? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Nchi.